Yako, yani siko sawa. Hapana, hapana. Mpaka nikasema yani basi mi naondoka, ukiwa tayari tutaongea. Navyoondoka ananistopisha. Kaanza kama sijui kama anapandisha, sijui kama alikuwa na shida gani, mimi sina uhakika. Nikasema naomba niangalie. Akasema usitoe, ndio pale alipopandisha hasira zake. Alivyopandisha hasira zake akaanza kunipiga. Akanipiga vibaya mno. Alinivuta nywele. Alivyonivuta nywele akaanza kunipiga na hii hapa, ananipiga kwa hapa. Na baadaye alinivuta akaniburuza mpaka chini, mpaka chini kuna ni pale nje ofisini kwake, ndio mpaka watu wakaja wakaingilia. Ndio hiyo story watu wana sasa hivi zinatambaa kwamba kuna Mhindi alikuwa anampiga mwanamke
Kwa hiyo kuna stories zimeweza kusambaa mtandaoni.
pale nje, ndio alikuwa ndio sijui kuna mmoja, kwa sababu I think alinijua mimi nani.